Tulishindwa kucapitalize na hayo makosa, kwa hiyo tumeruhusu. Tulikuwa na nafasi ya kushinda hii mechi dakika 5 za mwanzo, nafasi mbili za wazi tumekosa, lakini mbaya zaidi tumekuja tumekosa penati. Kwa hiyo tunapokea matokeo haya. Haya ni matukio ambayo yanatokea kwenye mpira na ni matukio ambayo huwa yanatokea mara moja baada ya miaka mitatu, miaka minne. Mbeya City hawajatufunga muda mrefu, na ndio maana naona hii leo sherehe ni kubwa. Zaidi ya miaka minne Mbeya City hawajatufunga, kwa hiyo imetokea baada ya miaka minne ametufunga, na huwa inatokea pia kwenye msimu timu kubwa ikapoteza mara moja, mara mbili. Msimu uliopita tulipoteza mara tatu, msimu huu ndo mara ya kwanza tunapoteza. Kwa hiyo ni sehemu ya mchezo. Mbeya City wamekuwa bora kwenye mbinu zao, wamesimamia kwenye ubora wao na wamepata matokeo yale ambayo wameyastahili. Kwa sisi tunapokea matokeo hayo na nakwenda kwenye mchezo mwingine. Ni raundi ya 12. Ukipoteza mchezo bado una mechi takriban 20 huko mbele. Haiwezi kuwa sababu ya kuambiwa na Simba kwamba tunapoteza ubingwa. Nimekwambia msimu uliopita tulikuwa mabingwa na tulipoteza michezo mitatu. Msimu huu tumepoteza mchezo mmoja, na najua tunaweza tusipoteze tena mchezo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya matokeo. Mbeya City wamestahili kushinda hii leo, walikuwa bora dhidi yetu kwenye mbinu zao, sio kwenye mpira, sababu namna ambavyo wametufunga ndivyo ambavyo huwa wanawafunga timu nyingine. Tafsiri yake ni kwamba wameishi kwenye falsafa yao na wamefaidika na falsafa yao. Hatuna wasiwasi na mtani kuongoza ligi, amezoea kuongoza ligi na hii ndio kwanza Januari, ligi ni mpaka mwezi wa 6. Bado tuna safari ndefu hapo. Tumezoea yeye atakaa kileleni mpaka mwezi wa 3, mwezi wa 4. Simba tuna mida yetu ya kuja kukaa kileleni na kuchukua ubingwa. Sisi hatukai kileleni, sisi tunachukua ubingwa. Kwa hiyo bado ligi ni nyeupe, bado ni nafasi iko wazi, na hii wala haitushtui, ni sehemu ya matokeo. Nimekwambia matukio kama haya ya kufungwa kwa timu kubwa huwa yanatokea mara moja kwa miaka mingi, hasa na timu kama Mbeya City. Yaani ni kama vile unavyosikia jua limepatwa, hutokea mara moja ndani ya miaka mingi. Kama ambavyo unasikia kimondo kimeanguka, hutokea mara moja baada ya miaka mingi. Kwa hiyo hili ni tukio moja ambalo limetokea baada ya miaka mingi. Kwa hiyo hali tukatishi tamaa, tunaendelea kupambana kama kawaida. Nafasi yetu ya ubingwa bado iko pale pale. Hakuna namna ambayo sisi tunaweza tukafungwa mechi mbili, haijawahi kutokea. Sisi ni Simba. Tunakwenda kuangalia wapi tumejikwaa hii leo na tunakwenda kumwadhibu Mtibwa Sugar. Haiwezekani tupoteze leo, tupoteze mechi inayofuata. Hiyo sio Simba naijua mimi, na Simba hivyo haipo duniani.